Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana. Karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Usije ukakata tamaa, Mungu akujali. Chini ya mabawa ya pendo, Mungu akujali. Mungu akujali kila siku, njia zote atakuhifadhi. Mungu anakujali. Moyo unaposononeka, Mungu akujali. Kipata hatari njiani, Mungu akujali. Mungu akujali kila siku, njia zote atakuhifadhi. Mungu anakujali. Tosheleza mahitaji, Mungu akujali. Chochote utakachotakupa, Mungu akujali. Mungu akujali kila siku, njia zote atakuhifadhi. Mungu anakujali.
Haijalishi nilivyoteseka, Mungu akujali. Njoo kwake anakuhitaji, Mungu akujali.
Mungu akujali kila siku, njia zote atakuhifadhi. Mungu anakujali.
Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni sana katika vipindi vyetu vya Machweo ya Utukufu, vipindi ambavyo vimekuwa baraka mkubwa kwa watu wengi. Na siku ya leo napenda kuwakaribisha wote kwa ujumla tunapokuwa na mada muhimu sana katika Siku ya leo, mada ambayo itakuwa ni baraka kwa watu wengi, mada ambayo kwa hakika imekuwa ni baraka kwa wengi ambao wamejifunza na kufahamu kwa undani zaidi. Mada ya leo inasema, kwa nini tunamwabudu Mungu? Kwa nini tunamwabudu Mungu? Nitasema sababu tatu muhimu ambazo zinafanya watu wamwabudu Mungu toka mianzo ya uumbaji hadi mwisho. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mungu unayestahili sifa na utukufu, Mungu uliyeumba, Mungu uliyetukomboa, Mungu ambaye ni mrudhuku wa maisha yetu. Baba, tunakuinua juu na kukutukuza sana. Samehe dhambi na makosa yetu tuliyokwisha kuyatenda, na tunakushukuru mno kwa wema na rehema zako kwetu. Na sasa tunahitaji kujifunza mada muhimu sana katika maisha yetu. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akae katikati yetu, ni katika jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 lile fungu la 6 na fungu la 7 kuna ujumbe wa malaika wa kwanza, ambao ujumbe huu umekuwa ni mbaraka mkubwa sana. Na ujumbe huu ni mwangwi wa jumbe za kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, na umekuwa ni mbaraka mkubwa hasa kipindi hiki cha mwisho ambapo Mungu anaita watu waweze kumcha na kumwabudu. Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Fungu la 7, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa nini tunamwabudu Mungu? Leo nitazungumzia sababu mojawapo kati ya zile sababu tatu kuu ambazo zinatufanya wanadamu tuweze kumwabudu Mungu ambaye ndiye chanzo cha uhai wetu. Katika Mwanzo sura ile ya kwanza, kama ambavyo tumesema ya kwamba ujumbe huu wa malaika wa kwanza ni mwangwi wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, yale mafungu ya kwanza hadi sura ya pili fungu la kwanza hadi fungu la 4. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza kinaonesha nani ambaye ni muumbaji, kwa kusema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu anaanza uumbaji. Mungu anaanza kazi yake ya uumbaji, na anaanza kwa jambo la pekee sana. Na kabla hajaanza, Roho wa Mungu anaonekana akitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, ndipo Mungu akaanza kazi ya uumbaji. Na mwanzo kabisa, kabla hajaumba chochote, Mungu anaumba nuru. Siku hiyo ya kwanza, Mungu ni muumbaji. Tunamwabudu Mungu kwa sababu Mungu ni muumbaji. Na hii ndiyo sababu kubwa zaidi inayotufanya tumwabudu Mungu, maana Mungu aliumba Mungu alitengeneza, Mungu aliweka, Mungu alidesign, Mungu akafanya vitu vyote kwa uweza wake, kwa neno lake, kwa hekima yake, akafanya vitu hivi vikawa, na hivyo vinatusukuma sisi tuweze kumwabudu Mungu wa mbinguni. Lakini Mungu hakukomea tu kuumba nuru siku ya kwanza. Mungu alipangilia uumbaji huu kwa muda wa siku 7. Ndipo lile fungu la 6 linaelezea namna Mungu alivyoendelea kuumba. Mungu akasema, naliwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Weza wa Mungu ni wa ajabu sana. Weza wa Mungu hauelezeki. Weza wa Mungu na hekima yake si jambo la kawaida. Na hii inatufanya kwamba wanadamu tuweze kumsujudia Mungu, wanadamu tuweze kumcha Mungu. Mungu akatamka na anga likaonekana, yale maji yakajitenga, mengine chini, mengine juu, kwa neno la Mungu. Mungu ni mweza, Mungu ana mamlaka, Mungu anayo nguvu ya ajabu sana. Lakini Mungu hakukomea pale kuumba, akaendelea siku ya tatu. Katika fungu lile la 9 anasema, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mti utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mti utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu anatengeneza nchi kavu. Mungu anaumba uoto wa asili, anaumba miti ya aina mbalimbali, anaumba mimea ya aina mbalimbali, ana design kwa namna ya ajabu, anaumba namna ya kwamba miti itoe mbegu na hiyo mbegu pia iendeleze miti mingine, uoto wa asili. Mungu ana mamlaka, na sababu hii pia inafanya wanadamu waweze kumcha Mungu, waweze kumwabudu Mungu, maana Mungu aliumba, maana Mungu alidesign, maana Mungu aliweka mambo yote vizuri. Siku inayofuata Mungu akaendelea kufanya kazi yake kwa namna ya pekee sana. Unaposoma fungu la 14, Biblia inasema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu anaumba mianga, Mungu anaumba jua, Mungu anaumba mwezi, Mungu anaumba na nyota pia. Uwezo wa namna gani wa kuumba? Anatamka jua linajitokeza lenye mwanga na mwangaza mkali. Anasema na kutamka ya kwamba mianga hii itokee, ikatokea mwezi, mwezi ambao pia unaangaza usiku, unaangaza kwa namna pekee sana. Mungu anayo mamlaka, na sifa hii ya Mungu ya kuumba inawafanya Wanadamu wote waweze kumsujudia Mungu, maana hakuna mwingine awezaye kufanya mambo kama haya, na haitatokea. Anayesema na vikawa, anayetamka vikaumbika, anaumba kutoka katika kitu ambacho hakipo. Mungu anaumba. Huu uwezo ni wa Mungu na Mungu peke yake. Lakini Mungu akaendelea kuumba. Fungu la 20, Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukae kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege wa ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akaumba wanyama, akaumba ndege, akaumba viumbe wa majini, samaki, ndege wa kila namna, na maji yakajawa na samaki wa kila namna, hata nchi kavu ikajawa na ndege wanaoruka kwa jinsi zake, wenye rangi mbalimbali, kwa namna mbalimbali. Wengine tunawafurahia, wengine wanaishi mapolini. Mungu akaumba kwa neno. Kwa nini usimwabudu Mungu huyu ambaye ni muumbaji? Kwa nini usimche Mungu huyu ambaye ni mwenye mamlaka ya ajabu ya kuumba, ya kudesign mambo yakawa? Mungu ni muumbaji, na hii pia ni sababu ambayo inatufanya tuendelee kumwabudu Mungu kama muumbaji. Lakini Mungu hakuishia pale, akaendelea na kazi yake. Ukisoma fungu la 24, Biblia inasema Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila mtu kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu anapoelekea mwisho wa uumbaji, anaumba wanyama kwa jinsi zake, anaumba wadudu wanaotambaa kwa jinsi zake, lakini mwisho akamuumba mtu kwa mfano wake. Ni upendo wa namna gani huu? Upendo wa ajabu, upendo wa pekee sana. Mungu akakuumba kwa mfano wake. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, na hii inanifanya nimche Mungu, inanifanya nimsujudie Mungu, inanifanya nimwabudu Mungu, maana nimeumbwa kwa mfano wake. Ndugu yangu mpendwa unayesikiliza, siku za mwisho wito unatolewa, wito ulio na nguvu, ujumbe wa malaika watatu. Lakini ujumbe wa malaika wa kwanza ukisema ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa nini? Anasema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Pendwa, mche Mungu, mwabudu Mungu kwa sababu aliumba. Mwabudu Mungu kwa sababu alikupatia kila kitu ambacho alikiumba. Msujudie Bwana Mungu mwema mwenye mamlaka, maana alikupatia zawadi ya pekee. Alikuumba akakupatia vitu vyote kuvitiisha, kuvitawala. Mungu wetu akubariki unapofanya maamuzi ya kumcha Mungu na kumtukuza na kumwabudu. Kwa nini? Kwa maana yeye ni muumbaji. Mungu awabariki wote kwa ujumla kwa jina la Yesu. Amina. Na tuombe. Baba mwema mtakatifu, tunakushukuru sana. Sante kwa ujumbe wa leo, ujumbe wa pekee unaosema ya kwamba wewe ndiye muumbaji. Tunaomba utusaidie kuabudu vyema, utusaidie kukumbuka haya yote uliyofanya, yatusukume kukuabudu wewe ambaye ni Mungu wa kweli. Bariki kila mmoja ambaye amejifunza somo hili na msaidie kufanya maamuzi ya pekee. Twaomba kwa jina la Yesu, amina.
Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, huwekwa msalabani, wala sichukui